Unasikiliza.
Mungu Kwanza Online Radio.
Mto wa machozi Baba, mto wa kilio Baba.
Mara nyingi tumekuwa tunafikiri habari ya mambo makubwa yaweze kutokea duniani, lakini hapo hapo watu wengi sana tumekuwa tunafikiri habari ya kushindwa. Kwa sababu hiyo, sio wote wamekuwa wanaweza wakatamani kufanya kitu ili kiweze kutokea. Kitu ambacho nachotamani kusema na wewe usiku wa leo ni kwamba mtu anaweza kulitimiliza kusudi lake duniani kwa kujaribu lile asiloliweza na kutafuta majibu ya maswali yale asiyoweza kuyajibu. Karibu katika ibada ya usiku huu wa leo. Ni ibada ambayo Mungu ametupa kama zawadi, ametupa kama neema yake ambayo imetujilia juu yetu, kwa sababu kuna watu ambao wametafuta muda kama huu walikosa. Kuna watu sasa hivi wamelala mauti, kuna watu sasa hivi hawajui kinachoendelea, wako ICU, lakini mimi na wewe tunapumua na tumepata hiyo nguvu ya kuweza kusikiliza ibada ya asubuhi, tumeweza kusikiliza ibada ya mchana na tumeweza kusikiliza tena ibada ya usiku huu wa leo. Ninaomba tuombe. Baba yangu mpenzi, muumba wa mbingu na nchi, ninakuja kwako e Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza. Asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi, na asante kwa nafasi ya uhai, kwa nafasi ya siku, kwa nafasi ya usiku tena huu e Bwana, kwa nafasi ya siku mpya katika mataifa hayo mengine ya Marekani, muda huu mengine yakiwa mchana, muda huu mengine yakiwa ni asubuhi. E Bwana, kutofautiana kwa masaa hakubadilishi mtizamo wa kwetu na wewe. E Bwana, wote tunakuangalia wewe kama Mungu wa kweli na wa pekee uliyemtuma Yesu Kristo pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu, ili tuweze kufanyika tena kuwa watoto wako. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba, tukiomba uturehemu, tunaomba utusamee. Damu yako ya Pasaka itupe tena heshima ya kuitwa watoto wako. Pale ambapo tuliharibu kwa kufikiria kwetu, kwa kuenenda kwetu, basi e Mungu, ninaomba katika jina lako takatifu lenye nguvu na lenye uweza, uendelee kujidhihirisha, uendelee kufanya, ili e Mungu tuendelee kuona mkono wako ukiendelea kukaa katikati ya maisha yetu. Ni nani aliye mfano wa kwako au kulinganishwa na wewe Bwana? Wewe ukitenda unatenda na kufanya yale ambayo yako zaidi ya kile tunachofikiri. E Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, endelea kuchukua heshima, utukufu, adhama na vyote vikurejee wewe, maana wewe peke yako ndiye uliyestahili kupokea sifa, kupokea nguvu. Baba Mungu mtakatifu, naomba utawale ibada ya siku ya leo, usiku huu mtulivu ambao umetupa tena wa tarehe ya 19 ambayo tunakwenda kuiaga na kuingia tarehe 20. E Bwana, ninaomba usinyamaze kimya kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, ayafanye yale mambo matatu kuwa ndani yetu. Atupe maarifa ya kutosha, atupe ufahamu kwa ajili ya hayo maarifa na hekima kwa ajili ya kutumia hayo maarifa na ufahamu. E Mungu mtakatifu, neno lako likifanyika kuwa mbegu na kuweka mizizi na kuzaa matunda yenye kukaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ikikupendeza Mungu, neno lako lifanyike mkate kwa ajili ya nafsi zetu na roho zetu, ili e Bwana tuendelee kuimarika na kuona ukuu na fadhili zako zikiendelea kudumu katika maisha yetu. Nimeomba hayo yote Yesu Kristo, nimeomba ninakushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu na rafiki yangu, nikukaribishe tena katika ibada ya usiku wa leo. Nikukumbushe tarehe 25 ni Jumanne tu ya wiki ijayo, mwezi huu wa 5, tunaanza safari yetu ya maombi ya siku 30 tutakayohitimisha siku ile ya tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 6, ambayo ni siku kubwa ya mkesha ambao tutakao kutangazia mahali utakapofanyika kadri ambavyo Mungu atakapokuwa ametoa maelekezo. Mtoto wa Mungu naye nisikiliza, unapopata nafasi kama hii ya kupanda katika mlima wa Bwana, hakikisha ya kuwa haupande kwa mazoea tena. Na ndio maana katika mwezi huu tunakwambia geuka, ili uone kile ambacho Mungu amesema kwa ajili ya maisha yako. Ndugu yangu na rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza mahali popote pale ulimwenguni, nataka nikwambie wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Usijichukulie poa au wa kawaida. Ninaomba hebu mtafute Mungu katika siku hizi 30 ili Mungu akadhihirike katika mambo yako. Kumbuka redio yetu ya Mungu Kwanza Online ipo hewani. Tulikuwa mkesha, naamini wale ambao waliokuwa mkesha katika usiku wa kuamkia leo walibarikiwa sana. Na mimi naamini kabisa ya kuwa hata wewe ambao unaendelea kufuatilia Mungu Kwanza TV kwa kupitia YouTube channel yetu umeendelea kumuona Mungu. Endelea kutumia audio zetu za ibada kusikiliza na kusikiliza ili ziendelee kufanyika baraka kwa ajili ya maisha yako. Endelea kusubscribe channel yetu hiyo ya Mungu Kwanza TV Online, na pia usiache kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram inayosema Mungu Kwanza. Ninaamini kabisa ya kuwa Mungu atakwenda kukubariki na atakwenda kugusa maisha yako kwa kile ambacho kinachoendelea katika huduma hii. Naomba usirudi nyuma. Vile vile hata Facebook, tuko katika mtandao wa Facebook wa Mungu Kwanza Online. Ndugu yangu na rafiki yangu, tuingie katika ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu ambalo tulilokuwa nalo siku ya jana. Tumejifunza mambo mengi yanayohusu haki. Basi tuelekee katika kipengele kingine ambacho kinachotufundisha habari ya kutubu na kuondoa adhabu zake ambazo zimekaa katikati ya maisha yetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, kile ambacho ninachotaka kuongea na wewe hapa ni wewe kujua namna ya kushughulika na dhambi na adhabu zake katika ufahamu wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ubora wa agano letu tunaloishi katika Yesu Kristo unatupa sababu ya sisi kuwa tunayo nafasi ya kuhesabiwa haki na kusaidiwa katika hizo adhabu kupitia imani katika damu yake Yesu. Na jambo la pili, Mungu anapokosa watu walio tayari kutengeneza katika boma, familia, katika ofisi, anatafuta mtu. Kwa hiyo wewe unayefuatilia ujumbe huu unaweza kumfanya Mungu kuondoa nafasi na adhabu zake zilizo katika maeneo yote. Katika kipengele hichi cha hayo mambo juu inakuaje? Unawezaje ukatumia hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa? Nataka nikwambie kwamba itumie damu ya Yesu ili iingilie kati na kufuta dhambi na kufanya ondoleo la kila adhabu katika kila eneo, mahali na nafasi unapoishi au unapomiliki kukaa au katika maeneo fulani ambayo umekuwa unahusika nayo. Ndugu yangu na rafiki yangu, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Huu ni mfumo wa agano la kale wakitumia damu ya wanyama, lakini katika agano hili tunalo damu ya Yesu ya agano jipya. Ndugu yangu na rafiki yangu, kile ambacho nataka tena uongezee hapa na kuendelea kuelewa kwa ajili ya kuongeza ufahamu ndani yako, katika Waebrania 9 mstari wa 12, Biblia inazungumza kutofautisha agano lile la kale na agano tulilokuwa nalo la damu ya Yesu. Inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo ikiwa adhabu ni maana ya bado kuwa tuko kifungoni, basi Katika damu ya Yesu italeta ukombozi kwa ajili ya maisha yako, italeta ukombozi kwa ajili ya maisha yetu. Na ndio kazi mojawapo ya damu ya Yesu Kristo inavyoondoka moja kwa moja utakapoitumia kwa imani na kuipeleka kwenye hayo maeneo ambayo unajua kabisa ya kuwa yamekuwa ni sugu. Umetubu lakini bado kuna vitu ambavyo unaviona vikiendelea kukaa kwenye maisha yako. Tubu tena kwa upya na ipeleke hiyo damu ya Yesu ikashughulike na hizo adhabu. Peleka kwenye hizo adhabu ili Bwana wa mabwana akatende katika agano la damu yake. Mtu yani wewe, nafasi yako ni kubwa mno. Hiki ndicho ambacho natamani uelewe, kwa sababu wewe unaweza kufanyika kuwa ufunguo katika yale yaliyofungwa kama adhabu, na kufungwa vile vile yale yaliyofungwa katika adhabu kufunguliwa. Ndugu yangu na rafiki yangu, napenda kusemaga huu msemo sana: usijichukulie poa, usijichukulie wa kawaida. Pamoja na vita, pamoja na dharau, pamoja na aibu, Mungu anakuhitaji wewe. Kitabu cha Ezekieli 22:30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, lakini sikuona mtu, lakini sikuona mtu. Naomba uendelee mstari wa 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu. Kile ambacho nachotamani uone, hii ni hoja inayonipa sababu ya hata kama kwenu mambo yameharibika, hata kama katika ndoa yako mambo yameharibika, hata kama mahali popote pale ulipo kwenye ofisi mambo yameharibika, Mungu anatafuta mtu ambaye ni wewe. Ikiwa adhabu ilitoka kwa waliotangulia au ni wewe, yani wewe utakaposimama uwe na uhakika wewe unakwenda kuwatoa wengine katika adhabu waliokuwa nayo. Nasisitiza, wewe Mungu anakuhitaji kwa ajili ya kujenga na kubadilisha. Sikiliza katika Zaburi ya 14 mstari wa 2, Daudi anasema kile ambacho Mungu alisema naye: toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Huu ni mwezi wa kugeuka. Hakika tunataka tumwangalie Mungu kwa namna nyingine. Tuna tarehe 25 tunayoendea, tunataka tukamtafute Mungu. Sisi lazima tuonekane wenye akili. Daudi anarudia anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ukimtafuta Mungu, ndugu yangu, hauwezi ukawa tena wa kawaida kawaida. Hautaendelea kukaa katika hilo kongwa la utumwa wa dhambi na adhabu zake. Nataka nikwambie ya kuwa kuna mambo makubwa yanakwenda kubadilishwa kwenye maisha yako, kwa sababu wewe umegeuka kuwa ufunguo wa kufungua hayo yaliyofungwa. Unapoona umepata huu ujumbe, nataka nikwambie ya kwamba usirudi nyuma. Hebu mtafute Mungu, mwite ili afanye jambo la kukujulisha ni wapi mlipokwama au ni wapi ambapo unahitajika kusimama na kushughulika. Na ndio maana katika Yeremia 33:3, moja ya vitu ambavyo vinavyoweza kutukwamisha tusijue ni wapi tunakoelekea, kwa nini tumekwama hapa, kwa nini maombi yetu yaendelee mbele, ni pale ambapo hatujui mambo magumu tusiyoyajua. Yes, yale mambo magumu tusiyoyajua, makubwa tusiyoyajua, ni chanzo cha sisi kutokuona njia na upenyo wa sisi kusogea. Ndio maana Yeremia anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Narudia, nafasi yako ya kumwita Mungu, nafasi yako ya kumtafuta Mungu ni nafasi ya Mungu kukuonyesha yale mambo makubwa magumu usiyajua. Kimsingi mengine yalikukwamisha, kimsingi mengine yalikuchelewesha, kimsingi mengine hayawezi kukupa upenyo, lakini utakapomwita uwe na uhakika ya kuwa Mungu anakwenda kutenda. Nafasi ya Mungu kukutumia wewe ni muhimu sana, hasa pale unapomwitia kwenye adhabu ambayo si wewe umetenda, unajikuta unapitia hiyo adhabu ambayo hukuhusika hata kidogo. Ni moja ya nafasi zinazoweza kubadilisha maisha yako, na ili usiwe tena mtu yule ambaye umetembea kwenye utumwa wa muda mrefu, utumwa wa magonjwa, utumwa wa maskini, utumwa wa dharau na roho za kukataliwa. Nataka nikwambie, Bwana anatafuta aone mtu duniani ambaye mwenye akili atakayemtafuta. Atakayemtafuta hakika atampata Mungu. Ninaomba tuombe. Baba yangu mpenzi, ninakuja kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ule hai. Wewe ni Mungu wala usiyefananishwa na Mungu mwingine wala miungu mingine. Wewe uko peke yako, ndiye unayetawala maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima na asante kwa ajili ya neno lako la faraja ambalo umetupa kwa ajili ya nafsi zetu na mioyo yetu, e Bwana, kwa sababu kuna mahali unataka kutupeleka, kuna mahali unataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya maisha yetu. Basi e Mungu, ninaomba usinyamaze kimya kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba ututendee, ninaomba utubariki, ninaomba utuguse katikati ya maisha yetu, e Bwana. Tuzidi kuona mkono wako, tuzidi kuziona fadhili zako zikizidi sana kukaa katikati ya maisha yetu. Baba Mungu mtakatifu, ni huyu aliyepata nafasi usiku wa leo ndiye ambaye unaizungumza naye kuwa anaweza kuwa ufunguo wa kufungua baraka nyingine ambazo hazikuonekana kwenye maisha yake na kwenye familia yao miaka mingi. Baraka za kujenga, baraka za kustawi katika uchumi, baraka e Mungu za kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, baraka za ndoa. Inawezekana hakujawahi kuolewa mtuko kwao kulingana na adhabu na mlango ambao uliokuwa umefunguliwa, ndiyo yeye anao ufunguo sasa, e Bwana, tena uliofungua Daudi, ambayo ni damu yako takatifu pia ambayo umetupa, e Bwana. Tunakwenda kufunga kila malango yoyote yale ya yule mwovu shetani ambayo yamezuia sisi tusifanikiwe, sisi tusipokee uponyaji katika afya za watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunakemea, e Bwana, tunaenda kinyume na kila nguvu za giza, kila maroho yoyote yale ya uharibifu mahali popote pale. Haya kwa damu ya Yesu, haya kwa damu ya Yesu, haya kwa damu ya Yesu, haya kwa damu ya Yesu. Tunasema na magonjwa, tunasema na magonjwa, magonjwa ya ukoo tunasema nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasema na kila tabia, tunasema na kila lifestyle ambayo ni ya kurithi, ambayo kimsingi haitupi kusogea. E Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, Baba, kwa nafasi uliyotupa, ile nafasi ya Ezekieli ambayo umesema unatafuta mtu, e Mungu, ninasimama na huyu rafiki yangu na ndugu yangu aliyepata nafasi usiku wa leo. E Mungu mtakatifu wa Israeli, ninaomba useme na maisha yake, naomba useme na maisha yake. Baba fungua, Baba fungua, tunafungua vilivyofungwa, tunarejesha vilivyoibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaachilia hiyo damu katikati ya afya ya mtoto wako Baba, chochote ambacho hakiko sawa ndani ya mwili wake, haya akapokea uponyaji, haya akapokea uponyaji, haya uponyaji unapita, uponyaji katika fikra, uponyaji katika mwili, uponyaji wa nafsi. Wengine ni uchungu umekaa kwenye vifua vyao kwa sababu ya mahali pagumu walikopita, sababu ya vita iliyoinuka juu yao. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ya Pasaka, e Bwana komboa, e Bwana komboa. Ni elimu zao, ni CV zao, wengine wanatafuta kazi Bwana. Baba, uonekane kwa ajili ya maisha yao. Baba, wafungulie milango ya baraka. Baba, wafungulie milango ya baraka. Onekana kwao e Bwana, wewe ukitenda, wewe ukifanya. Rabashaka rikandarabakoria risanda kamandarabakora rabashata.
Kabaya risando koria rabakate riashata resato koria mandaraba risanda kayata ikantondo robokoria risando koria manda yashandarabakora. Haya ni moto, hizo nguvu za majini na mapepo yanakuachia, yanakuachia. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ukombozi kwa ajili ya jina lako, pokea ukombozi kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya asili ya mahali unakotoka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akupe sawa sawa na haja ya moyo wako. Mungu anatafuta mtu. Nikutakie usiku mwema. Ninaitwa Mwalimu Renald Mlawi.
Baba, nakumbuka siku niliyosimama mbele ya ule mto, kilio na dharau, mateso, majonzi Baba yaliponizunguka, nami nikakuambia Baba, sitaweza usiponivukisha Baba, sitaweza. Nawe ukaniambia, mwanangu, nitazame, mimi ndimi Mungu wako, maana nitakuvukisha. Nikakuahidi Baba, nikivuka mto ule, nitarudi na kusema asante Baba yangu. Nimevuka, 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 nimevuka.
Mungu Kwanza.